Kwa majina naitwa Chacha Maro Kitamuru, ni mwenyekiti na mkurugenzi wa Kubata. Nimekuja studio zako kama mwenyekiti wa Kubata SACCOS kwa ajili ya kuzungumzia mafanikio tunaenda kuyapata ndani ya Kubata SACCOS, lakini pia kuwashukuru wadau mbalimbali wanaoendelea kutusapoti ili kufanikisha malengo tuliyojiwekea ndani ya Kubata SACCOS. Kwa siku ya leo naomba tu kwanza niwakumbushe ndugu watazamaji wetu kwamba Kubata SACCOS ni taasisi ya kuweka fedha. Unapoweka unakopa, unaweka hisa, unaweka amana, lakini pia unaweka na akiba zako, lakini inakusaidia kukopa kwa ajili ya kuendeleza biashara zako ndogo ndogo na shughuli zako ndogo ndogo. Lakini pia tuna miradi ya pamoja tunayoifanya kwa lengo la kufikia mafanikio makubwa tuliyojiwekea kama wanachama wa Kubata SACCOS. Sasa leo kwa nini niko studio za Cleo 24 TV? Kwa ajili ya kuwashukuru wadau mbalimbali wanaoendelea kutuunga mkono ili kufikia lengo letu tulilojiwekea. Mdau wa kwanza anayependa kumshukuru ni ndugu yetu na mzee wetu, babangu mzee Peter Zakaria, kwa namna ambavyo tulimuita mwezi wa 11 tarehe 28 kwa ajili ya kuja kutuunga mkono kwa lengo la kununua mashine ya kusaga. Tunashukuru sana ndugu Peter Zakaria alikuja, na kwa ukweli kutoka moyoni namshukuru sana kwa sababu alikuja akatupa hela cash, na ile hela aliyotupa imetusaidia kuwafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kununua mashine. Lakini bado kwa sababu mahitaji yetu ni makubwa sana ya kupata shilingi milioni 15 kwa ajili ya kupata mashine ya kusaga, na kiasi ambacho tulikipata kupitia Mheshimiwa Peter Zakaria ni kiasi cha milioni 7 na point. Sasa bado tunahitaji mwingine ili tuweze kufikia malengo tulikuwa tumejiwekea. Kwa sababu hiyo, ndugu mtangazaji, tumefika studio hapo kwa ajili pia kuzungumza juu ya mdau mwingine ambaye ameamua kutusapoti kwa lengo la kufikia lengo letu la kupata milioni 15. Na huyu mdau si mwingine bali ni ndugu yetu mfanyabiashara, ndugu yetu na mkurugenzi wa Soya One, anaitwa Chacha Soya. Huyu ni mdau wa maendeleo katika wilaya ya Tarime na amekuwa sehemu ya kufanikisha watu wengi wanapokuwa na muomba msaada kwa lengo la kuwasaidia kufundraise mtaji wao kwa ajili ya kukua. Amekuwa mstari wa mbele sana katika kusaidia vikundi mbalimbali, amekuwa mstari wa mbele katika kusaidia wadau mbalimbali wanaokuwa wanatafuta msaada kwake. Kwa hiyo na sisi Kubata SACCOS tumepata fursa ya kupata msaada wa ndugu yetu Chacha Soya atakayekuwa na sisi katika harambee itakayofanyika tarehe 29 mwezi wa pili katika ukumbi wa Blue Sky. Na ndugu yetu tulipomwendea tukamweleza kwamba tuna mapungufu madogo timiza lengo la kununua mashine yenye thamani ya shilingi milioni 15 ambayo tayari tumeshapata msaada kutoka kwa ndugu yetu Peter Zakaria kiasi cha milioni 7. Hela iliyokuwa imebaki imepungua, akawa amekubali kwamba atatuunga na kuweza kufanikisha kupata hiyo hela ambayo ilikuwa imepungua. Niwaalike wadau mbalimbali waje watuunge mkono pia siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa pili, ambao wako katika maeneo jirani watakao kusikiliza matangazo yetu haya, watakao tuona kupitia vyombo vya habari, waje watuunge mkono ili tuweze kufikia lengo. Lakini pia na wanachama wetu wote tunawakaribisha muweze kuwahi kwa muda hiyo tarehe 29 kwa lengo la kufanikisha kununua mashine. Lakini kuna jambo nitaka niliongezee hapa kabla sijafika mwisho wa mazungumzo yangu. Kubata SACCOS iliendelea kuwa taasisi kubwa sana ndani ya mji wa Tarime, na imekuwa tofauti kwa sababu haiwabani wanachama, kwamba kuna kama taasisi zingine ambazo zinabana wanachama kwamba lazima wafike kwenye vikao mbalimbali, na wasipofika kwenye vile vikao unakuta wanapigwa faini mbalimbali. Sisi Kubata SACCOS hatuna hizo faini mbalimbali ambazo zinaweza kufanya ukashindwa kuwa mwanachama wetu. Lakini pia Kubata SACCOS tunasaidiana katika shida na raha, kama vile ambavyo vikundi vingine vinafanya, na sisi pia tunasaidiana katika shida na raha. Mtu akifiwa anapata msaada kupitia sisi. Akifiwa baba, akifiwa mama, akifiwa mtoto, tunasaidiana. Lakini pia akiona sherehe tunasaidiana sana. Kwa hiyo ni waombe wadau wengine ambao mnaweza kuwiwa kujiunga na Kubata SACCOS mje mjiunge. Lakini pia Kubata SACCOS ni taasisi iliyosajiliwa kisheria na mpaka sasa tuko kwenye mchakato na nadhani ndani ya mwezi huu tutakuwa tumepata leseni ya BOT. Kitu ambacho Benki Kuu inasisitiza kwamba usiende kukopa kwenye taasisi ambayo haina leseni kutoka Benki Kuu. Kwa hiyo mimi nawatia moyo kwamba taasisi yetu ni halali, imesajiliwa kisheria na tumeshaingia kwenye michakato yote ya kupata leseni ya BOT au kwa wale ambao naposema BOT au nielewe ni Benki Kuu ya Tanzania. Tayari tumekuwa taasisi halali kwa ajili ya kutoa huduma zote za kifedha katika mji wa Tarime. Karibuni sana tuweze kufanya kazi pamoja ndani ya Kubata SACCOS. Asante ndugu mtangazaji. Labda niseme ya kwamba tunapatikana ndani ya mji wa Tarime, ndio makao makuu yetu ya Kubata SACCOS. Lakini pia tunapatikana kwa njia ya simu.
Ukipiga simu namba 0756 84 81 36 utatupata. Lakini pia ukitumia namba ya Halotel 06 12 84 81 36 utatupata. Lakini pia tunapatikana kama una nia kutuchangia kwa kutumia njia ya M-Pesa, unaweza ukatumia namba hii ya Vodacom ambayo ni 0756 84 81 36. Lakini pia unaweza ukatumia akaunti ya benki ya Kubata SACCOS kwa ajili pia ya kuweza kutufikia. Unaweza pia ukatumia benki NMB kama una mchango wowote kwa ajili ya kutuchangia. Lakini pia kama unapenda kujiunga na sisi baada ya kupiga simu ukiwa maeneo mbali na Tarime mjini, unaweza ukawa unatuma hisa zako na michango mingine kupitia akaunti hii. Akaunti ya benki ni NMB 30 41 00 39 29 9. Narudia tena ni 30 41 00 39 29 9. Hiyo ni akaunti ya benki ambayo inatambulika ya Kubata SACCOS.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.